Na huo ni mpango ambao ulikuwa umeshapangwa na mama yake na nani na ule mwanamke. Niliona kwa macho yangu haya mawili na masikio yangu mawili, nikasikia na nikaona, nikashuhudia kwamba yule mama yule anampa ushauri mtoto wake kwamba aende kuolewa pale kwa ajili ya kufata mali, pesa, viwanja, majumba.
Chao. Najua kwamba nishakwambia mara nyingi sana. Na kukwambia kwangu nahitaji nibadilishe maisha yako. Na kama nahitaji kwamba uishi na mimi ni kwa sababu nakupenda. Hebu angalia jinsi gani, hebu angalia mazingira. Haya mazingira natakiwa niyabadilishe na ubadilike. Hauwezi kubadilika bila mimi. Mimi ndo naweza kufanya wewe ukawa na maisha mazuri, ukala vizuri, ha? Hivi unafikiri kwamba hapa kijijini kuna wanawake wangapi? Na hao wote wanawake wanahitaji kuishi na mimi. Na hii yote ni kwa sababu kutokana na mali nilizo nazo. Mpango wangu mimi kwa sasa nataka ninunue vitu, mawanja, nyumba. Na hivi vyote naandika jina lako. Maana vile utakuwa ni nakujua wewe ni mwanamke mwenye akili sana. Wewe ni mwanamke ambaye nimekuchagua kutokana na experience ulionayo. Wewe unaweza kumiliki mali zangu. Una uwezo wa kuziendesha. Hebu angalia mazingira ya mama bana. Hadi ataumwa kibiongo, anafuma fuma yale madude yale. Unaruhusu tu mama aumwe kibiongo tu hivi? Pesa ipo hapo. Ha? Nielewe. Njoo miliki, njoo ule pesa. Nakuhitaji uwe mke wangu wa ndani. Angalia maisha unayoishi. Miguu ishaanza kupasuka pasuka kama vile unabeba mawe kila time. Midomo hiyo hapo, angalia jinsi inavyopasuka, utafikiri labda unavuta sigara. Lakini ukiishi kwangu hayo yote yatakuisha, maana utatembelea gari, utakuwa huna tatizo la mtu, eh? Sikiliza nikwambie mwanamke. Maisha mnayoishi nyewe mnayajua hapa, mimi nayaona vizuri. Na ndio maana nahitaji uyatoke kabisa. Nahitaji utoke katika maisha. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekusikia. Nimekusikia maneno yote umeongea, sijui umebwabwaja. Kiufupi, mimi sijavutiwa na wewe na sikutaki. Nadhani umenielewa.
Lakini mke wangu, kwa nini wewe una moyo mgumu?
Mke wako? Mimi ni mke wako?
Basi sawa. Nimekuelewa, lakini nakuomba tafakari kwa kina zaidi.
Sawa, nakutakia safari njema.
Na imani kwamba tutapata majibu sahihi. Ila uelewe kwamba mimi siwezi choka kukupenda. Nakupenda sana. Mama.
Be baba.
Basi siku njema.
Nashukuru baba, karibu tena.
Haya mama, ila nitatumia hii 1000 itasaidia kidogo.
Sitakuba. Nashukuru baba. Asante babangu.
Haya mama.
Karibu tena.
Haya, bakia salama eh.
Ah. Hivyo mwanangu, chau. Yaani unapewa hela unakataa. Eh? Hivi angalia tunafuma shuka mwezi mzima. Ndio tunaipata hii hela. Angalia kwa dakika chache tu. Mtu anaongea tu maneno yake tu na kumtukana juu. Lakini amekuachia 10,000. Eh? Unadhania mimi hii hela hii, yani leo hii. Yani, Chau, sikiza nikwambie mwanangu. Maisha hapa unayajua mtoto wangu, eh? Kwa nini unakuwa na maisha hivi jamani, unakataa mwanaume anakuja kutusaidia sisi? Mimi mama yako kila siku nimeshachoka mimi kufuma shuka, nimeshachoka kwenda shamba. Eh? Leo mtu anajitokeza mtu haya, eh? Leo unakataa kwenda kuolewa naye. Mwanangu olewa. Huyu ndio mwanaume bora kwako. Eh? Ana magari, ile magari tunamiliki sisi.
Mimi mwenyewe najua mwanangu, mimi mwenyewe yule baba simtaki, lakini napenda hela. Mwanangu, kama wewe humpendi huyu kijana, kama humtaki, basi naomba kama mimi mama yako, olewa kwa ajili ya mama yangu. Umeona? Mimi ndio mama yako, naomba uolewe kwa sababu yangu mimi. Naomba uniridhishe mimi mama yako. Umesikia mwanangu?
Mama, sasa nikienda kule na kati mimi simtaki, simpendi, si nitaenda kule kuharibu. Atakuwa shatujengea nyumba, magari, si atatunyang'anya. Sasa nitakuwa nimefanya nini?
Hapana mwanangu, chau, eh? Na mimi sitaki ukafanya hivyo. Mimi ninachokitaka mwanangu, mimi tuwe na maisha mazuri kama wengine. Yaani mimi ndio ninavyokuambia. Sio mwanangu, hii hela hii. Nenda kununua mgebuka.
Habari za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Huo ndio ukweli mzima huo ambao naokuambia. Nilishuhudia kwa macho yangu mawili na nikasikia.
Rafiki yangu. Nakanyama. I atuma nimemwona shemeki tachu iengalia mboka. Bene bene Biblia atinjile nebo achana mpumbavu. Iyo kyobela yake nyumba mwenyewe. Mkubwa itube yashimu mmala mboka. Mwanangu,
Se pole sana ndugu wangu.
ndio maana mimi pale nyumbani sina kitu chochote kile. Hata nikitoa pendekezo kwa blaza huwa anisikii. Huwezi kuamini nilivyo mimi, nishagawahi kumuita blaza nikamwomba mtaji angalau hata 10,000.
Hawezi kukupa baba.
Alininyima.
Hawezi.
Alafu akaja kuniambia kuwa ana mipango mingi sana juu ya mke wake. Sijui anataka mjengee manyumba, sijui anataka afanyeje.
Unaona sasa? Basi.
Ila bomba si.
Na?
Huyu jamaa kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Sasa hivi kuna hivi undugu uko wapi hapa ndugu wangu? Kumbe watu wanakuaga hivi.
Yuzo, unajua nikwambie kitu? Kitu ambacho kilichopo hapa ni sisi kutokukaa mbali na ndugu yetu, kutokumtenga ndugu yetu, tuwe tunamfariji, tuwe tunampa moyo wa maisha.
Unajua James, unajua kama ulikuwa tunakuuliza una kwenu kuna fedha afu unafanya kazi ndugu wangu, tulikuwa hatujui, tunaomba utusamehe. Ila kama ni haya, sisi tutakuwa bega na bega kwa bega nawe. Si ndio hivyo bomba si?
Ndio hivyo.
Hatuwezi kukutupa hivi hivi. Kumbe kakako ni mshenzi hivi.
Ngoja mimi nifanye jambo.
Oh, James, ngoja kwanza.
Sasa
Wewe, mimi siwezi nikaweza kuvumilia mazee. Mimi nitafika ukweni. Lazima niwachane.
James.
Sasa baba unajua bana, hebu fikiria kabla ya kutenda ndugu wangu.
Mimi sio kwamba eti nitaenda kupigana na mtu. Si kwamba nitaenda pale kwamba nizozane. Amna, mimi nawaambia ukweli. Zile ni mali zetu sisi.
James, nisikilize. James, nisikilize.
Kwa nini?
James, nisikilize kwanza ndugu yangu, nisikilize kwanza.
Mimi niitwe maskini wakati hela ni za familia yetu.
Sawa baba, nisikilize kwanza ndugu yangu, sawa. Usiende kupiga kelele huko wala usiende kuleta vurugu yoyote huko.
Wape bwana ba mwandone yeye ni manga yanja mwankubwa. Alita chukwa mwankubwa.
Baba, na ndio maana mwanaume akaumbwa na nini na kifua ndugu wangu eh?
Sawa, sisi tunajua. Na kifua baba yangu.
Unajua hili jambo ni jambo la taratibu sasa ndio hivyo. Tuliza kwanza akili, anza kufuatilia chini kwa chini.
Baba.
Sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe.
Taratibu taratibu, mdogo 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 mdogo, tukusaidia.
Mazee. Ina oso la juu sila ambapo punguza tasira.
Basi haina shida, wewe kanunua hiyo juisi ndugu yangu.
Poa.
Anaenda.
Ulikuwa naenda. Huyu jamaa ana matatizo huyu. Yaani ndio maana jinsi alivyo tu ananuka shida shida.
Baba, yaani unajua siku ile ule tajiri alivyomfukuza pale, mimi kweli nilimuonea huruma sana ndugu yangu. Lakini nilikuwa sina jinsi ya kufanya. Lakini leo nimeamua niongee ukweli kwa sababu ndugu yetu anateseka, anasumbuka.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Vipi mama? Nyinyi mna matatizo gani lakini na familia yangu? Tumeshakubali sasa tumemuoa mtoto wako sawa. Kwa hiyo na nia mbaya bado mpo nayo tu. Why? Tumefanyizia nini sisi? Mama, wewe kabisa ni wa kumtuma mwana aende ataifishe mali zetu sisi. Uliwaone. Vitu vile bibi tulushira mato bukwachi ana nawe numwana. Urana shida yose tumuvumiliana. Wili chichi tumupata. Why? Mbona kila kitu unapewa? Kwa taarifa yako mimi nikwambie kitu. Mipango yenu yote mimi nimeshaijua. Yaani kitu chochote kile ambacho mlikikalia chini mkakipanga wewe na mwanao, mimi nimeshakijua. Na hamtofanikiwa.
Sasa baba, huyu amekupa taarifa hizo ni nani? Anakupa taarifa hizo za uongo? Eh?
Hakuna haja.
Kama hivyo tusema ni nyoka amejibuza kuna udongo wa moto.
Na hakuna kitu mtakachokifanikisha.
Kuja kwanza, mimi naona umekuja kama
Haki ya Mungu hivi awe chapongole mikolo.
Ombea Samuel Mlanda Machindako. Hakuna mtakachokifanikisha hata kimoja. Ikiwa nyinyi mna mambo yenu mnayoyafahamu na mimi pia na mambo yangu na Mungu wangu ninayemjua. Tutakuja tuone bure kwa sababu ya mali. Tutakuja tufanyiziane vitu ambavyo ni vibovu, vitu vibaya ambavyo havijengi. Why mama? Sasa mwenyewe kakaa kimaandiko ni pale. Ombeni mnapewa. Sijui mnafanya nini, mnatafutia kwake. Na anawapa pia. Leo hii mnapanga mpango ili kwamba mje mtaifishe mali zote. Sasa mama, nikwambie kitu kimoja. Huo mpango wenu hautotimia. Wallahi na hapa hivi kwa jina la hamtokuja kutimiza kitu chochote kile. Ikiwa mlikuwa mmeshafaidi basi hapo mhesabu ndo mwisho na mimi naondoka zangu. Shawaambia.
Yaani huyu mtoto huyu, mtoto mdogo, kama kidole changu cha mwisho huyu anakuja kunitukana hapa kwangu. Hey. Maneno na nikamwambia huyu kwanza. Eh? Yaani mimi nishapanga mipango yangu na mwanangu imeshakaa vizuri mstari mmoja. Hapo anataka kuja kuniharibia. We, wallahi ninaapa Mungu wangu nimesimama kwenye mlango. Yaani sitaweza kukubali hata kwa nini. Yaani sikubali. Yaani tutapelekeshana mpaka mwanzo, mpaka nijue jua natokea wapi naingilia wapi. Tutaona. Labda hiyo mimi si mama machao, tutaona. Pumbavu mkubwa.
Mke! Jamani, surprise sitaki niingie nao ndani baby. Nakuomba utoke nje mie. Uko wapi mke wangu?
Niko hapa.
Aha, unaendeleaje kipenzi? Uko vizuri?
Vizuri. Uko vizuri.
Jamani, una kifua?
Nacho.
Oh, ush, ush baby. Pop, pop, pop. Uyo, unaionaje hii baby? Nakumbuka enzi zangu hapa ningekupigia sana namna gani? Ila baby sikiliza. Leo na bigi furaha. Na hii furaha natakiwa nikugawie kidogo mke wangu.
Naiona.
Ah! Na ndio nimekuuliza una kifua?
Ninacho.
Unaweza kubeba hili?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Surprise! Jamani mke wangu unanikumbatia hujapokea hata zawadi. Aha. Aha. Aha.
Mume wangu.
Baby, hii ni zawadi yako. Mke wangu, hii zawadi yako. Nampokea.
Hii zawadi mume wangu ni ya kwangu au ya kwetu?
Oh, mke wangu. Hiyo ni ya kwako peke yako, ya kukuingizia wewe kipato.
We. Mume wangu. Nimefarijika sana moyoni mwangu. Sasa hii furaha haiwezi kunisha peke yangu. Ngoja nikamwambia na mama yangu nikamuonyeshe na hii.
Wacha wewe. Ni ruhusa. Waya ni mwanamke aisee. Kapewa funguo, siku nikimpa nyumba naona atarukaruka. Aisee. Hapa sasa ni mpango wa kumpa uwanja. Maana mwanamke bila yeye siishi. Kwa ndo umemaliza. Unaondoka.
Anaondoka. Sasa mume wangu, shemeji akija, mwambie achote maji, mboga ziko pale atapika, nikutane ugali mume wangu.
Usijali kwa hilo.
Yani afanye kazi zote.
Ujumbe umefika.
Eti mume wangu.
Kwa hiyo nenda kafurahi na mama yako.
Sawa mume wangu, ngoja mimi niende.
Haya. Mtoto anarukaruka kwa sababu ya ufunguo. Wakati kina Barisa huko anahonga meli, nyumba. Mwanamke nimfurahishe vipi jamani? Au nikupe uwanja wa nyumba na nyumba yote hii? Mara sioni kama nishatosheleza furaha yako. Ngoja cha kufanya. Ngoja nimpe nyumba. Na hapo ndo tutatimiza furaha yake. Kwa hiyo kaa nazo hizo pesa na ule na familia yako tu.
Sasa hizi basi.
Sasa sikiliza. Shemeji yako ameacha maagizo bwana.
Sasa hata salamu hujaitika kaka.
Amesema kwamba ukifika kuna mboga pale.
Uzipike na usonge ugali. Cha pili, uchote maji. Anahitaji akute lile diaba lile limejaa maji. Ndio maagizo aliyaacha. Na wewe lazima ufanye.
Blaza, unataka kuniambia kwamba shemeji hajafanya kazi yoyote ile?
Mdogo wangu, wewe unaferi wapi? Mdogo wangu, hizo ni kazi yangu mimi hiyo. Wewe kumsaidia kakako ina shida nini?
Kwamba kupika?
Mwanamke tu ni kitu cha kuja kusaidia tu. Ni msaidizi tu. Unaona? Hizi ni kazi zetu sisi kufanya ili mwanamke ametulia pale kwenye kocha amepoa. Akiamua kusaidia sawa, asipoamua sawa. Wewe kunisaidia mimi shida nini?
Sawa.
Mwanamke ni pambo tu la ndani. Apendeze, ang'ae.
Blaza, mimi nadhani nimekuelewa. Na vipi kuhusu ombi langu? Kwa sababu kila siku nakuwa najililia kwako kama ndugu yako. Angalau nipe hata mtaji wa 50,000 inakuwa inashindikana. Leo hii nimefukuzwa kazi blaza. Nahangaika, nateseka. Angalia vijana wenzangu jinsi wanavyobadilika siku baada ya siku. Huku sisi tukiwa tunakula mashimango, sisi, mimi huyu nakuwa nateseka. Naitwa mimi ni mpumbavu, blaza ana hela, sijui blaza na nini. Kwa nini nihangaike? Kaka, why? Haipendezi kila siku mimi niwe nakuomba. Blaza nataka nguo. Blaza nataka kiatu. Blaza nataka hichi. Kwa nini? Kaka, naomba unisikilize. Na isitoshi, wewe ndo kama ndugu yangu ambaye nimebaki naye. Kwa hiyo shida zangu lazima nikwambie, unisikilize, unielewe. Lakini blaza, ushanipa mgongo, umebadilika sana kaka. Umebadilika kiasi kwamba mimi inafika hatua nalia. Kwa nini kaka niteseke na wewe upo? Kwa nini? Hivi unaweza ukakumbuka mara yako ya mwisho kuninunulia nguo? Si kwamba nimepoteza kumbukumbu au sina ufahamu. Blaza, siku yako ya mwisho kuninunulia nguo ilikuwa ni siku ya sikukuu. Na si kwamba hizi siku zingine zote nafurahia kutokubadili nguo. Na kuomba pesa angalau mtaji na mimi nijikite kwenye majukumu yangu mimi kama mimi. Lakini wananichukulia kama vile kwa mimi ni mtu wa mbali. Lakini bange watu babole, bamu eta bana una eti wankubo mubawa. Wankubo ele musumbu wachukua wa eta ekaka. Kama wale manyumba moyengo bokwe. Kama ele omotengeneza inobe mtu kila lusuku leli lela. Kila lusuku leli yangai anomboka noboleo. Kweli kaka? Why?
Kwa hiyo unaamua kunitukana?
Blaza, mimi sijakutukana lakini nakwambia.
Unaamua kunivua nguo?
Mimi sijakuvua nguo kaka.
Sikiliza sasa.
Mama. Mama.
Chau, unajua ameshajizeekea unakuja kuja kuniangusha saa hizi hapa.
Mama, mama ona. Nini? Mama yangu. Yeah. Yaani leo nina raha mama yangu, nina raha kuzidi siku zote.
Mimi naiona hiyo raha.
Mume wangu Tito kashafanya vitu. Yaani nina raha, nina raha. Kanunulia boda boda. Yaani leo si unaona nimekuja kwa mguu. Kesho, kuanzia kesho naanza nakuja mamangu kwa pikipiki, nakuja na mama.
Chau. Hizo raha zako unazo nini na nini? Sikiza nikwambie. James kashatokea hapa. Yaani nakwambia amekuja kuongea kila kitu.
Huyu Mungu wa Eliya aoni ninavyolia, amani pande kwa mlima niweze kulia, ndo ajue ninaumia. Nimeshajaribu kila kona kutafuta ila sijaona kinachoniumiza sana. Hata hela sadaka sina, nafanya kazi kila itwapo leo, mitaani nimekuwa kero, kinachoniumiza sana siafiki. Ulisema tukwite, tukwite katika mihangaiko yetu, tukwite
Oh, yeah.
katika mihangaiko yake, katika
Onekana kwa kila mmoja,
Wanaokutafuta kwa bidii wakuone. Onekana Baba, onekana Yesu.
Kukata tamaa baba ni udhaifu mkubwa sana. Kukata tamaa baba ni udhaifu mkubwa.